Benjamin Mkapa. Ni kama umeishiwa pawa mchungaji.
Lazima uishiwe power.
Nguvu.
Mara sita mfululizo lazima power ziishe.
Nguvu zimekwisha.
Zimekwisha na haiwezekani kila kocha aliyekuja Yanga anakuja kujifunzia kwetu kutufunga.
Kila kocha?
Mpaka huyu 0-0 tena kutufunga na yeye. Huyu 0-0 alikuja naye katufunga.
Mchungaji, shida nini?
Kaweka rekodi.
Shida nini Simba?
Sisi wenyewe.
Nyie mna shida gani?
Sisi wenyewe.
Pale pale Simba.
Nasema sisi wenyewe ndio tuna shida.
Juzi bodi ya viongozi.
Narudia swali, sisi ndio tuna shida.
Shida iko wapi?
Kuna watu wenyewe wanajua hiyo password yao wanayo wao.
Kuna watu wanaihujumu.
Wao hiyo password wakitoa ndio Simba itakuja kushinda.
Kuna watu
Zaidi ya hapo itaendelea kufungwa. Wanajua wenyewe. Sasa niwaambie nini?
wanaihujumu Simba.
Nasema hivi, password ya Simba kushinda wanao Simba wenyewe. Lakini hiyo password kama Simba hajaitoa, tumefungwa mara sita mfululizo. Bado mara 4 iwe mara 10.
Bado?
Maana wamesema mara 10 mfululizo.
Kwa hiyo ni wazi mchungaji, mmefikia huku klabu kubwa kama ya Simba.
Na wanaelekea kwenda kufanikiwa. Nakuuliza swali, tumefungwa mara 4, mara 6. Imebakisha mara ngapi?
Mara nne.
Na maana ubingwa watabeba mara 10. Sasa kwa njia hizi kwa nini wasishinde? Mpira tucheze sisi, tuje tufungwe sisi.
Wewe binafsi unadhani mmezidiwa ndani ya uwanja leo hii?
Mimi bwana, mimi ndani ya uwanja sina shida. Kocha wa Simba hana shida. Wachezaji hawana shida. Sisi ndio mpira unatushinda.
Sasa mpira mchungaji, mpira unawashindaje wakati ni uwanjani brother?
Umeshanielewa mpaka hapo? Nasema hivi, mambo ya Simba na Yanga tunayajua sisi wenyewe. Mambo ya Simba na Yanga yanajua nje ya uwanja. Kama nje ya uwanja wenzetu wanatuzidi.
Mchungaji, umezungumza kwamba utatoa neno na klabu ya Simba
Nasema hivi, kesho nitazungumza rasmi. Kwa nini tufungwe mara 6 mfululizo?
utastaafu kushabikia Simba.
Nasema hivi, kesho nitazungumza rasmi kwa nini Simba ifungwe mara 6.
Umesema kwamba
Na ni aibu kwa nembo hii ya Simba Sports Club. Watu wanaichezea kumfunga na mtani wako mara 6. Haijawahi kutokea.
Ulizungumza ukasema ukifungwa mara sita unaacha kushabikia Simba, kwamba uenda ukaachana kushabikia na Simba.
Ndio kesho nitazungumza rasmi. Kesho nitazungumza rasmi. Kinachoniuma zaidi ni kwamba wanasimba wanaondoka huku wamefurahia.
Wanachekelea viongozi ama mashabiki.
Wanachekelea wana kawaida. Ni aibu kubwa hawa watu hawa wanazidi kutucheka sisi. Mara 6 mfululizo, bado mara 4 ifike mara 10 na kwa picha hii na ubingwa wanabeba tena. Sasa hivi wanangao wanao ndani. Sasa hivi kilichobaki ni ubingwa wa ligi kuu. Wanachofanya wao wanakusubiria. Unacheza mechi zingine zote, ukikutana na kugonga na beba ubingwa.
Mchungaji, hili ni anguko kubwa kwa Simba.
Sio dogo. Sio dogo.
Kufungwa na Yanga mara sita.
Nasema sio dogo, ni anguko kubwa. Na plani yao kwa sababu ni mara 10, kwa njia hizi watafanikiwa.
Kuna mtu wa Yanga ndani ya Simba?
Password tunayo sisi.
Mlikuwa mnalaumu viongozi.
Password tunayo sisi. Tukifungua hiyo password ndio sisi tutaamua je, Simba ifunge Yanga au Yanga endelee kutufunga. Hiyo password haijafunguka mpaka leo tunaendelea kufungwa na Yanga na bado
Mchungaji, huoni pressure inaendelea kuwa kubwa kwa Simba na mnaelekea kimataifa?
tushazoea sasa mara 6 sasa una nini tena? Umefungwa mara ya kwanza. Kila kocha anajifunzia kwako. Kuanzia Nabi, kuanzia Gamondi, yule aliyekuja juzi, eti leo mpaka 0-0 na hatufunga. Mpaka huyu aliyekuja juzi huyu naye kaunga rekodi. Wala hafahamu lolote lakini kapata point 3.
Hadi mliekewa milioni 100 kama Simba na
Hata kama wewe achana ahadi, hata kama tungekuwa B kwa mipango iliyopo. Sikiliza kwambie, kwa mipango ambayo imechorwa, kwa mchoro ambao umetengenezwa, huo mchoro kwamba Simba afungwe mara 10, huo mchoro kwamba Yanga achukue mara 10, mchoro unaendelea kukamilika. Kama tumefungwa na Yanga mara 6, bado mara 4. Kama tumekosa ubingwa mara 5, bado mara ngapi? Bado mara 5.
Falme alitoa kauli akasema msimu huu ni msimu wa mataji. Mataji yameanza kupotea mapema.
Mataji labda klabu bingwa. Nasema hivi, mataji labda klabu bingwa ndani ya sasa mara 6 tunakubali.
Ila ndani mmewashindwa Yanga.
Wewe sasa utakata nini? Umefungwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na makocha tofauti tofauti.
Viongozi wanapaswa kujitathmini.
Kwa hili wajitathmini.
Viongozi kuna shida.
Kwa hili wajitathmini. Hili halijakaa sawa.
Kuna shida.
Nembo ya Simba inazidi kupotea hii. Hii nembo watu wameipigania. Kuna watu wamekufa kwa ajili ya nembo ya Simba. Leo hii nembo inazidi kupotea.
Kila
Mara 6 mfululizo. Mtu unafungwa tu. Watu wanaondoka leo wanalia. Sisi imefikia hatua sasa hivi Simba Day ndio sherehe yetu ya mwisho.
watu wana Simba Day
Niache nizungumze kidogo. Yaani Simba, wana Simba sasa hivi imefikia hatua tunanunua nguo za sikukuu za jezi zetu. Tunaelewa? Tunajazana uwanjani tumevaa nguo za sikukuu. Sikukuu ikiisha Simba Day, kuanzia hapo sisi ni vilio tu. Kuanzia hapo hakuna furaha tena.
hakuna furaha.
Leo hii unaona wana Simba leo wamevaa nguo zao, wamependeza.
Jezi
Leo mpya. Leo wanakuja wanalia tena.
wanashindwa kumitendea haki.
Wenye jezi za Puneki wao ndo wanafurahi. Wenye jezi za misalaba wao ndo wanafurahi. Maana yake ni nini? Nisikilize ndugu yangu bwana nani Singano. Maana yake ni nini? Simba tutateseka sana.
Simba
Tutateseka sana.
Mo amefanya kila kitu ndani ya Simba.
Nasema hivi, Simba tutateseka sana kufungwa na Yanga.
Mlililia usajili, usajili umeletwa mchungaji.
Hicho sio usajili kaka, hicho sio refari, hicho sio kocha. Sisi wenyewe password ya kuifunga nayo ya kufunga Yanga bado tunayo, haijatoka
Sasa mnafanyaje? Itoeni sasa.
mpaka waamue wao wenye password yao.
Kina nani? Akina nani?
Wao wenyewe ndio wanajua, wakiamua wao ndio password itaisha.